Na ni wakati wa kukata keki, lakini sioni visu.
Amefanya leo niimbe, Yesu amefanya leo niimbe, amenipenda kuliko nilivyofikiri, amenitunza kuliko nilivyodhania. Alinitoa kule wengine walitaka nibakie, alinitoa kule wengine walitaka nilie, alinibembeleza na mimi. Hey! Amenifanya kuwa neema kati ya wenye neema. Sikujua na mimi leo ninabadilika, maana jana yangu nililia,
Basi nikikumbusha tu mzazi ambaye uko na mtoto ambaye anafadhiliwa na shirika la World Vision,
maana jana yangu niliteseka,
juma lijalo watakuwa wanahitajika na wale ambao wanawasaidia.
nakwambia nimetengenezwa na Baba.
Kwa hivyo tafadhali mzazi,
Ni kweli mimi nimebadilishwa na Baba, amenipenda kiasi kile sikujua.
taarifa hii ni yako, ikufikie kabisa mahali uliko kwamba watakuwa wanahitajika na imetoka katika meza yetu ya habari.
Usinione hivi nilivyo, amenipenda Baba, amenitengeneza huyu Baba,
Tafadhali mtoto wako asikose. Haya, naomba kumkaribisha madam pale atuongoze katika hafla ya kukata keki.
amenibadilisha huyu Baba,
Madam, karibu.
Asante sana.
amenibadilisha huyu Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipungie mkono mahali uliko.
Amen.
Nipungie mkono mahali uliko, maana keki itakufikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuingia katika kipindi kizuri cha kukata keki, lakini kabla hatujaikata keki hii, nataka kabla hatujaifungua, namwomba mama yetu akaweze kuiomba kwa ajili ya keki. Karibu.
Funga macho mahali ulipo, tunaomba. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati na majira haya Bwana. Baba, umeona ni vyema ya kwamba Mungu katukusanye kwa hafla hii. Jehova, imefika kipindi ambacho Bwana ni cha kuikata keki na kuila. Tunaiweka mwako mikononi, acha Bwana ukaibariki, ukaitakase, ili Bwana tunapoenda kuitumia ikatufae kwa mwili na damu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuibariki. Amen.
Asifiwe. Tunataka tufungue keki hii tujue imeundwa wapi. Hey, wow. Sio piga shangwe na vigelegele mahali uliko jamani. Mama, tusaidie kufungua keki na mwalimu wetu wa graduate. Tusaidieni kufungua hiyo keki. Naweza sema ni keki kumbe hata ni omena. Leta tuione vizuri. Wow! Nampisha mwalimu wa graduate aseme hii keki inasemaje. Kuna maandishi lakini sielewi. Sijui ni Kitaliani, sijui ni nini. Tusomee mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Keki yenyewe imeandikwa Happy Graduation Day 2022 Graduates.
Shangwe na vigelegele.
Amen.
Twende upande wa pili tuone kuna nini ndani. Tusaidieni kufungua upande wa pili. Wow, wow, wow. Ruka ruka mahali ulipo maana utashika ni kubwa. Hiyo ni kali bwana. Haya, tusaidie madam, tusaidie nasemaje?
Keki ya pili imeandikwa hongera mahafali wetu wa 2022.
Amen.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika keki ni tamu sana, lakini ndani yake kuna vitu vimechanganywa. Utakuta kuna chumvi hapo, kuna sukari, kuna ndimu, limao, kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inatufundisha nini sisi kama wanafunzi? Hii keki ni ya wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii keki inatufundisha ya kwamba katika maisha yetu ya kusoma pia kuna kuchoka, kuna kulia, umefukuzwa school fees, unaenda nyumbani ukilia kidogo. Mama si akikupa school fees unafurahia. Pigia Bwana makofi mazuri. Haya, tunataka tuanze kukata keki sasa.
Tangazo, wale wote ambao wanakula chamcha hapa wanaomba kufika jikoni ili wakaweze kutumia chakula. Wale wanafunzi ambao huwa wanakula chamcha katika shule hii wafike kule juu ili wakaweze kupata chakula.
Kata keki, kata, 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 kata keki, kata, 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 kata keki, kata, kata, kata,
Kata keki,
kata, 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 kata keki,